Tutoe elimu ya uwajibikaji ili tuwatendee haki hao wananchi. Tukitofautiana tukaanza kusigana sisi kwa sisi, tutavunjana moyo. Kuna andiko moja liko kwenye kitabu cha Mhubiri, ni gumu sana. Wadhalimu na wabadilifu wanaheshimika, waadilifu wakiwa wanazomewa. Haya mambo yaliandikwa kitabu cha Mhubiri, na mnamfahamu mwandishi wa kitabu cha Mhubiri. Kama yalionekana nyakati hizo, tena kitabu cha Mhubiri kiko kwenye Agano la Kale. Kwa imefika hatua tunawatukuza wezi, wanafiki, wazembe, wala rushwa, alafu wale wanaofanya kazi nzuri badala ya kuwatia moyo tunawatafutia ajali. Na sisi NGO ni sehemu yao ya kupambana ili waharibikiwe. Alafu akishaharibikiwa ndio inakuwaje? Ndio NGO yako inapata msaada. Fikiria haya yaliyosemwa hapa, unajisikiaje wewe ya kwamba mama wa watu kalawitiwa, kavunjwa na mkono, kanyang'anywa na ng'ombe wake, alafu kesi haiko kokote. Alafu ukitoka kupambana na waliofanya hicho kitendo, wewe tena unageukiwa kwamba wewe ndio kufuata utawala wa sheria, muonevu, mkandamizaji wa haki. Ah, jamani, hii haki ya huyu mama mmeacha wapi? Unajua kwenye utawala huku ni msumeno wa sheria. Lazima kuna uamuzi utachukuliwa, utaumiza upande mmoja. Na ndio maana wabadilifu wamewekwa kwenye fungu lao na watenda haki wamewekwa kwenye. Lakini nowadays kwenye nchi yetu wala hata hawajali. Mimi sisemi kwa ajili yangu, kwa sababu mimi kifua changu kinanitosha. Ukinichanganya naingia usiku kwenye magoti nikikupigia maombi asubuhi utachanganyikiwa mwenyewe. Sio kuna zile mbingu mpaka kuna mbingu ya saba, unaijua wewe? Naingia kwenye ulimwengu wa roho kule unaanza kuwagaragaza watu na kuwafinyanga kama unavyotaka. Alafu asubuhi mkikutana wewe unatabasamu, yeye anakuangalia, sio jamaa yupo tu. Lakini natamani vijana wengi wanaotamani kuwa wasimamizi wa haki wazuri, basi tuwatie moyo. Unaweza kushangaa hao waliosema hapa baadaye anaitwa, kwa nini ulisema hivyo? Anaondiwa tena zengo, kwa nini alisema? Ungekaa kimya, yanakuhusu nini? Utaharibikiwa. Hapana, tutafikaje sasa jamani? Kwa nimesema hili kwa kina, lakini kwa matumaini yangu makubwa ya kwamba tuungane, tuwe timu moja, tupambane na udhalimu. Nyinyi katika upande wenu wa NGO, lakini na sisi kwenye upande wa serikali, tuwe timu moja. Tunatofautiana namna ya utendaji kazi. Na kuna mahala pengine nyinyi mnakubalika zaidi. Mimi kuna sehemu nyingine nitawatumia sana. Nisaidieni kunipa mawazo sahihi ya wananchi, wanataka nini? Sasa wakati mwingine sisi tukienda viongozi, wale wananchi wanazongwa zongwa, alafu anaandaliwa mtu wa kusema. Alafu yule mtu wa kusema anasema kitu ambacho wale viongozi wamemtuma akiseme, lakini moyoni mwake hakitoki. Baada ya pale mnapigiwa na makofi, mnasindikizwa na viongozi hao wazuri sana hao. Watakuhakikisha wanakusogeza mpaka kwenye mlango wa gari ili usiguswe. Unaingia kwenye gari unajua mambo safi kabisa. Kumbe umeacha watu kuwa na mambo ambayo walitamani kusema, wamekosa nafasi ya kusema. Sasa nyinyi wenye NGO mtatupa nafasi nzuri sana ya kufikisha ujumbe sahihi, ili mradi hatumuonee mtu na wala hatuna nia mbaya.